Mimi ni OMMY Fitness. Jioni mayai 10, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, parachichi moja na ndizi mbili. Kuna watu watakwambia, "Oh Ommy, sijui utapata cholesterol. Wataalamu wamesema tule mayai mawili kwa siku, sijui yai moja kwa wiki." It's disgusting. Sawa, mayai ni superfood. Ina potential yote mwanaume, ina protini, best best ever. Sikia, cholesterol ni muhimu kwenye mwili wako. Nguvu za kike, nguvu za kiume, ngozi, vitamini D, kinga ya mwili inategemea cholesterol. Sawa, ngozi yako kubwa imetengenezwa na cholesterol. Huwezi kupata vitamin D bila cholesterol. Ubongo wako asilimia 70 umetengenezwa na cholesterol. Sikia, ndio maana unashangaa unaposhindwa kupambana na depression, unakuwa unapoteza kumbukumbu, watoto wako hawana akili, wajeuri kwa sababu ya mambo kama hayo, unaaminishwa vitu tofauti. Usiogope cholesterol kwa sababu cholesterol inazalishwa na ini kwa asilimia 80, na ikitokea umekula vyakula vingi vyenye cholesterol, ini lako lina adjust kwa ipatikana asilimia 100. Kwa kama utakula asilimia 60 ya cholesterol, ini lako itazamisha asilimia 40 tu. Kama nilivyokuambia, cholesterol ni muhimu sana. Ogopa kina kitu kinaitwa triglyceride. Triglyceride ni kiwango cha mafuta kinachotokana na sukari unakula kila siku. Mwingine atakwambia kila siku nakula vyakula vile vile. Ni watu wale ambao wanakula biriani, wanakula wali wa maua, wanakula pilau, wanakula wali wa maji, wanahisi wamekula vyakula tofauti. Ni watu wale ambao kila siku leo wanakula mkate, leo wanakula chapati, leo wanakula maandazi, leo wanakula keki, anaamini amekula vitu tofauti, wakati vyote ni ngano. Kula vyakula halisi, hauhitaji variety of food, hauhitaji sijui makombozo mengi kila siku. Ukienda huko nje, ukienda kwenye restaurant ni mafuta ya mbegu, ni ngano, ni sukari, juisi sijui MSG kwenye pizza, kwenye burger. Acha kula vyakula vya nje kama unataka kupungua, kama unataka kufikia malengo yako. Mayai ni superfood, kula mayai halisi. Enjoy. Usiogope cholesterol. This is the best meal ever. Unataka kupungua, unataka kuondoa kitambi, unataka kufikia malengo yako, unataka kutibu matatizo yako metabolic syndrome. Kula chakula halisi, make it simple. Sawa? Na sometimes unaweza ukatoa hii, ukabaki na parachichi na mayai. Enjoy. Afya yako inategemeana na unachokula. Chakula kinakwambia nini ufikirie, chakula na homoni zako, chakula kinakupa mood. Sawa, ukila matakataka utajisikia vibaya. Anakula wali, maharage, ndizi, juisi. Wali wanga, maharage wanga, ndizi wanga, juisi wanga. Anasema mbona sipungui? Unakula wote wanga, unaamini umekula protein. There is no protein wala vitamin kwenye hiyo chakula ambacho nimekutajia. Na aina hii ya chakula kama mayai haipandishi insulin. Aina hii ya chakula kama parachichi haipandishi insulin. Sawa, kwa hiyo it means asilimia ndogo sana ya kuwa na njaa baada ya muda mfupi inaondoka. Kuna watu ambao ukishakula tu baada ya dakika 30, saa moja wanasikia njaa tena. Haya ni matatizo kula sukari na wanga. Unakula wali, unakula wali, unajisikia umeshiba, baada ya muda unasikia njaa tena. Kula vyakula ambavyo havispike wa insulin.